Imekuwa mingi kwa soko, inauzwa kwa pesa kidogo mpaka watoto wanapata pombe. Tungeomba kama serikali inaweza kuingilia hili jambo, hii pombe ya kidogo kidogo ya pesa ndogo itolewe kwa soko.
Pombe imeharibu vijana wengi sana. Ukiangalia kama youth kama mimi imeharibika sana. Unapata mtu akipata pesa anaenda natumia, matumizi yake ni pombe, hata hawezi endelea. Kwa hivyo kenye mimi naonelea, ikifika wakati wa budget hiyo pombe, sigara, yani drugs zote sipandishe tax, yani upate hata hawezi afford kununua hizo vitu, kwa sababu kama si hivyo zitawaharibu sana maisha.
Nauliza kwa nini pombe ipandishwe, itelemushwe kuliko chakula na ile mwanadamu anatumia kama hiyo unga nini nini, so tunapaswa hiyo zote itelemushwe, chakula pombe ndio ipandishwe.
And we want to urge members of public to come and give us any information so that we can work together as a team. When they share any information with us, they can be assured that we are not going to disclose to members of public who has given us that information. We are on high alert 24/7, and we are not going to compromise. We are not going to be corrupted in whichever way. Ours is to apprehend and take people to court. That is why we are here.